Ukiwa ni mmoja kati ya mtu unayefuatilia sana mitandao ya kijamii hususa Instagram, siku 4 zilizopita utakuwa ulishuhudia moja kati ya posti ambayo inatembea kwa kasi sana, iliyopostiwa na star wa kike kutoka hapa nchini Tanzania, I am Ruby Africa, kwenye ukurasa wake wa Instagram anajiita hivyo Ruby. Ruby ambaye anafanya poa sana na track zake nyingi, lakini amekuwa na ukimya fulani hivi, so kesi. Lakini mchongo ambao kwa sasa unaendelea kuclick sana kwenye mitandao ya kijamii ni hizo posti ambazo zinaendelea na baadhi ya interviews ambazo zinaendelea kusikika sehemu mbalimbali. Sasa leo tumekuja kutatua mchongo kwenye Big Star TV Online, tukasema lazima tuliweke sawa, lazima tumtafute Ruby aje kulisawazisha ili mbanga. So okay, so then. Sasa mchongo ambao leo hii nataka nikufahamishe ni kuhusiana na hiyo posti pia ambayo nimekufahamisha mwanzo kabisa kwamba imekuwa ikitembea sana, na posti iliyomwonyesha Ruby akimposti Mose Iyobo, Mose Iyobo ambaye ni dancer mkubwa sana hapa nchini Tanzania na pia akiwakilisha kikundi cha muziki cha WCB Wasafi. Sasa licha ya posti hiyo kwenda mbali sana, lakini caption yenyewe pia ilikuwa ni mzozo kidogo kwa kile alichokiandika Ruby kumuishi happy birthday ambaye ni Mose Iyobo. So kitu kibaya kumuishi mtu happy birthday, lakini namna ambavyo tunawishiana, kwa maana Ruby aliandika happy birthday Baba Kuki na kupenda sana na najua unajua, lakini pia hiyo posti ikaenda mbali kidogo na ikamfikia mzazi mwenzake na Mose Iyobo anaitwa Aunt Ezekiel, mwigizaji pia kutoka hapa hapa nchini mkubwa sana. Na Aunt Ezekiel alirudi kwenye posti ya Ruby na akacomment emoji za kucheka. Lakini kama utakuwa unakumbuka pia Ruby alikuwa kwenye mahusiano na star wa muziki anayefanya vizuri sana saizi Kusa, na wakaachana, ambaye walibarikiwa kupata mtoto mmoja. Lakini all in all pia tukafahamu kwa Mose Iyobo pia kwa mara ya kwanza alikuwa kwenye mahusiano na Aunt Ezekiel, akabarikiwa kupata mtoto mmoja pia anaitwa Kuki, na mwisho wa siku pia wakaachana. Sasa story ya posti imezua utata kidogo, kuwafanya watu kuhisi huenda Mose Iyobo pamoja na Ruby watakuwa wapo kwenye mahusiano, na kiukweli wapo ambao wana confirm kwamba huenda ni sawa wapo kwenye mahusiano, na zaidi wako wengine ambao bado hawajafahamu ukweli zaidi kuhusiana na hicho kinachoendelea. Leo tukasema ni lazima tunyooshe, kama ambavyo nilikufahamisha, lazima tunyooshe. Tumemtafuta Ruby na Ruby ametuweka sawa kuhusiana na hizo mbanga zinazoendelea katika mitandao. Ruby ametuambia kwamba ni kweli wapo kwenye mahusiano, ni mpenzi wake, na sio tu mahusiano ya jana na leo. By the way, wamekuwa kwenye mahusiano zaidi ya miaka 2, ndani ya miaka 2 wapo kwenye mahusiano, na anampenda sana kwa sababu ni mwanaume bora kwake na vitu kama hivyo. Na wengi wametafsiri hiyo kuwa kama ni kweli Ruby yupo kwenye mahusiano na Mose Iyobo, basi huenda atakuwa amelipa kisasi kwa kile ambacho kilimtokea kwenye mahusiano yake kwa kuchukuliwa mpenzi wake wa mara ya kwanza ambaye ni Kusa, na then yeye ameamua kulipa pia mapigo kwa kuweza kumchukua Mose Iyobo kwa mtu aliyemchukua mpenzi wake. So all in all, mimi sina la kuongeza. Wewe unaweza kuzungumza chochote hapo chini kwenye uwanja wetu wa comment, ukitolea maoni kwa hicho ambacho kimeendelea katika ulimwengu wa kiburudani kwetu nchini Tanzania. Unaweza ukapita pia na kuisikiliza hiyo issue nzima ambayo hapa ndugu yetu Ruby anatuweka sawa kuhusiana na ukweli wa mahusiano yaliyoanza kati yake yeye na Mose Iyobo. Karibu.
Ni mapenzi. Lakini actually ni mapenzi, ila umeona nimekaa kimya kidogo kwa sababu nilikuwa natafuta jibu sahihi zaidi la kukupa la zaidi ya mapenzi, kwa sababu na yeye pia nadhani ameshaamua kuweka wazi, ameshaongea, nadhani amefanya interview kabla yangu. So ni mapenzi. Namshukuru Mungu ananipenda, ananiheshimu, ananithamini, ananilinda. That's it. Siwezi nikakwambia tulikutana wapi kwanza. Ila for the very first time kilichokaribisha haya yote ni kwa sababu siku ambayo tulikutana kwenye kazi kwanza. And then tukasalimiana. And then katika kusalimiana tulihug. The hug wasn't normal. Hug, the way tulivyokumbatiana, yani kumbato lilikuwa linaongea, and then ilikuwa kama kuna feelings fulani ambazo zilijitokeza while tulivyokuwa tuna hug. So and then we started from there talking, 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 talking mpaka tukawa na mahusiano. Actually mpaka sasa ni miaka 2. Yeah, lakini kwa sababu hatukuwa kwenye position pia ya kuweka mahusiano yetu public. Yeah, na tulikuwa tunajihitaji sisi kwanza kabla ya watu. Naomba hiyo nikuachie kwenye mabano nayo, lakini tumeanza muda mrefu. Si ana watu wake wa karibu na mimi na watu wangu wa karibu. Sema tu watu wangu mimi siwezi kuwataja kwa sababu sio watu wa public. Mimi marafiki zangu sio watu wa public.
Sio watu wa publicity, ni watu wa kawaida sana na ni watu ambao wana maisha yao na kazi zao tofauti na mambo ya mitandao. Kwa hiyo siwezi kuwataja, lakini marafiki zangu wanafahamu. Yeah. Unajua tungekuwa tumeplan basi tungeonekana pia pamoja same day ya birthday yake. Lakini ni kitu ambacho hatukukiplan, isipokuwa yule ni mpenzi wangu, ni mwanaume wangu. Siwezi nikasema leo ni birthday yake nisimpost. Ya kwanza ilipita sikumpost. Hii ni ya pili. Nipe sababu ya kutokumpost. For who? Na hata nikimpost simpost pia kwa sababu ya watu kujua. Nampost kwa sababu ile ni page yangu mimi ya Instagram, na page yangu ya Instagram ina kumbukizi zangu nyingi za vitu vyangu. Kwa hiyo na yeye ni sehemu ya maisha yangu, so nimeweka kama memory yangu katika ukurasa wangu kwamba on this day ni special day ya mwanaume wangu, ya Moses Peter Iyobo. So that's it. Nimempost. Na sikumpost kama mwanaume wangu pia kwamba nimeandika pale mwanaume wangu sijui nini, no. Naandika tu nakupenda Baba Cookie, happy birthday. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida.
Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notifications zaidi. Asante.